Mbona naona mtandaoni tumefukuzwa vile? Anasema no, kwani nyinyi tumewafukuza? Nikamwambia hapana, tumeambia mrudi, tutakutana. Hayo ni maneno, lakini kumbe it was like a plan. Walikuwa tayari kama watu walisha plan na wala utakiwi kushindana na vitu kama hivyo. Ni mwisho wa riski ilikuwa imefikia pale. Nilifanya 3 months nadhani, na mimi miezi 3 niko Dar es Salaam. Mimi nikwambie Teddy, mpaka hapa nilipo hakuna mtu aliyekuwa ananishika mimi mkono. Yaani hakuna mtu ambaye anakushika mkono mimi mpaka leo, kwamba kuna mtu namwangalia kwamba hapa nikizingua kuna mtu yupo atanitetea. No, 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 no.
Ilikuwa ni wewe na wewe.
Mimi na Mungu wangu na uwezo wangu. Na siwezi kusema kwamba kuna watu hawajanisaidia humo kwenye hiyo safari. Wapo, lakini ni kwa mapenzi ya Mungu. Na sikuwa naangusha hata hao wachache wanaonisaidia kwa sababu naamini kwenye uwezo wangu.
Ndiyo.
Kwa hiyo usipolipa 3 months, nina ndugu, ninatakiwa nihudumie watu. Okay, nilipata nyumba na nini. Uandishi wa habari haujanilipa kama nilivyokuambia tokea mwanzo. Na viongozi wa Simba na Yanga hawezi wakanipa pesa eti ndio utanilipa kwa leo. Mimi bado na dream ndefu sana ya uandishi wa habari. Yaani I feel kupiga gap kutoka hapa kwenda sasa kwenye mipaka mingine, kufanya makubwa. Kwa hiyo ukiona na pamba, wakati mwingine kuna shari naepuka. Wanaume wenzangu kihivyo kwamba why? Lakini unajua mtoto wa kike, ndio maana hata kuna wanawake wengine unakuta kampani yake ni wanaume zaidi. Kwa na mimi I like dada zangu, tutapiga picha, tutafanya, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kufurahisha wanawake. Nikiwa na mwanamke nampigisha story na nini, mtu wa story, mambo yangu au kuogelea na kufanya nini.
Na kuogelea pia.
Yes, it's like that. Lakini kiukweli napenda, unaona napenda. Yes, lakini pia wanawake nyinyi ni content. Kwenye kuboost account zetu ninyi mnatusupport. Yaani nikipiga picha na wewe umependeza, labda umevaa kama ni nguo fupi ama nini na nini, ukapiga picha ukiposti, watu hawaniangalii mimi.
Wanaangalia
Watalike ile picha kwa sababu upo. Kwa hiyo kwenye kibiashara zaidi, hiyo unakuwa umefanikiwa.
umefanikiwa.
Account yako mtu akiangalia picha tu umeposti mna followers labda like 5,000 kwa sababu picha umepiga na Teddy. Na Teddy kinachofurahisha watu labda umevaa tu kipensi, you see? Kwa mtu unapiga ile picha kimpango zaidi, sio tu ili mradi, tofauti na mkipiga nyinyi wenyewe. Alafu sisi wanaume tu kila masaa yote mnapiga picha, mnafanya nini? Mnatafuta nini kwenye picha? Si mmekumbaliana na nini?
Kwa hiyo Juma, unataka kutuambia kwamba asilimia kubwa ya waliosaidia kuboost akaunti yako ni warembo?
Inawezekana, I can't, kwa sababu mimi kuna picha nimepiga na mwanamke nimeweka ina likes 10,000. Sasa ukiweka na nikipiga na ndugu yangu Almasi pale, watu watashangaa nao wanaandika nini hapa. Unaona, kwa sababu pia jamii yetu lazima ujue audience ya watu wetu wanaotuzunguka wanapenda nini. Watanzania wanapenda wanawake sana sana. Angalia peji nyingi hizo za wanawake, hata hana content, lakini watu wengi wanajazana huko, wanaangalia nini? Kama wanataka kutupu na nini. So na mabinti nao wanapenda kama hivi, mabinti wanapenda kuvaa nguo inabana, inafanyaje, unajionekana bling bling, watu wanapenda kuona. So mkipiga picha is a content. Ndio ninachofanya, hakuna kitu kingine.
Juma, umeoa kweli?
Mimi nina mwanamke. Mimi nina mwanamke na siku za karibuni ndo nimekuwa nikimuexpose kidogo kidogo. Na sijafanya hivyo kwa muda mrefu. Yes, na sikuwa nataka kwa sababu mwanamke ni wa kwangu.
Kabisa.
Yeah, mwanamke ni wa kwangu, tuna mtoto mmoja na yuko nje sasa hivi currently. Anaitwa D. Nampenda sana. Najua ataona hii interview. Ya, na watu wengi walikuwa hawajui kama niko na mtu wa namna hiyo. Niko naye, atarudi soon kwa ajili ya kukamilisha. Kuna vitu tu vidogo vidogo. Unajua sisi Ujaluoni kule kuoa sio shida as long as mnakubaliana. Na nimeoa ni Mjaluo, unaona.
Ni Mjaluo mwenzako.
Mwenzangu, yes. Nimetumia miaka zaidi ya 10 kumtafuta. Sio michache.
Na kabisa.
Watu mnakutana siku mbili tatu unamuita eti mchumba.
Wewe ukimpeleka nyumbani familia haimkatai.
No, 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 no. Mimi yes, kwa hiyo kuna vitu tu tuna finalize kwa sababu akirudi kutoka alipo basi kuanzia mwakani sasa tutakuwepo wote Dar es Salaam.
Hongera sana.
Na hapo sasa mtakuwa mnamuona. Na sasa yeye naye ana account yangu. Yeye ana hii account yangu. Kwa hiyo hata ninyi mabinti mnaotuma message DM, atakapowakamata atawavunja miguu.
Kumbe DM ni nyingi sana?
No, no, hamna, mimi DM yangu sio nyingi sana. Labda wanaotuma wale wanaosikiliza vipindi wanataka kuuliza kitu, lakini na yeye ananiuliza nijibu huyu, naambia wa kike wa kiume. Wa kike naambia piga kabisa, vunja mguu. Huyu Teddy kaniuliza, mbona huyu Teddy ni nani? Mbona naambia no, rafiki yangu. So yuko na account yangu na hiyo nimempa mahususi kwa sababu Inaweza kumsaidia kutoa information za familia wakati wowote ikitokea jambo ambalo linahitajika kufahamika.
Sawa sawa.
Yeah.
Maisha ya uandishi wa habari yanakufanya uwe comfortable zaidi tofauti na ulipokuwa mwalimu.
No, no. Maisha ya uandishi wa habari hainifanyi kuwa comfortable hata kidogo.
Kwa nini?
And he said, unajua nikwambie kitu kimoja. Hii kazi ya uandishi wa habari ni kama ambavyo mtu anakaa anauza nyanya. Anaondoka asubuhi, anakwenda kuuza nyanya, ama anakwenda kwenye duka la nguo, ama anauza karanga njiani.
Ndiyo.
Lakini yule anayeuza karanga njiani anaonekana ni mtu ambaye ni wa kawaida sana, tofauti na sisi ambao, kwa sababu sisi tunatoa huduma, tunatoa huduma ya habari. Unaona? Sasa wewe unatoa huduma ya habari kama ulivyokaa hapa, mtu kakaa kule anaona wewe ni tofauti na yeye, kitu ambacho ni very totally wrong. Na niwaambie waandishi wa habari, sijui kila mmoja atachukulia anavyofikiria, lakini usiishi nje ya matarajio yako. Ukiishi nje ya matarajio yako, you lose your life. Na ukilose your life, vitu itaambatana vingi, depression na vitu kama hivyo. Unajua kwa nini wasanii wengi hata waandishi na watu wengine maarufu waki step up down kidogo, unawakuta wanaingia kwenye madawa ya kulevya na vitu vingine? Kwa sababu hiyo. Usiishi nje ya matarajio yako. Ishi kwenye fikra zako, unachofikiria. Mimi naamini inawezekana kila mtu anatazama anavyofikiria. Mimi sijifikiri kwenye umaarufu. Inawezekana ninao au sina, mimi sijui. Lakini ananitazama ndo anajua anavyoniweka. Mimi nikishuka pale labda wakati fulani natoka nyumbani naenda container pale, mimi nakaa Goba pale, utakuta watu wengine wanakuja au wanakusema sema pembeni. Yaani mtu hawezi kukufikia, unamshangaa. Mimi ukinikuta na majirani zangu pale tunapiga story, nipo nimevaa kipenzi changu pale. Sitaki kuishi kwenye kutengeneza hayo mazingira kwa sababu mimi naonekana kwenye mitandao ama kwenye TV, basi mimi nina maisha tofauti. Hakuna kitu kama hicho.
Ndiyo.
Acha hayo maisha yaende kadiri ambavyo unaona yanavyozidi kusogea. Usilazimishe, of which vijana wengi wanalazimisha. Sasa mtu haya maisha ya uandishi yanatufanya tusiwe comfortable, kwa sababu hata baa au ukienda ukakaa sehemu, hata ukila kwa mama ntilie, mtu akikuona anashangaa huyu ni Juma anakula hapa. Lakini yeye ambaye anaendesha pikipiki au yeye ambaye anafanya nini, akila pale anajiona yuko comfortable. He has to believe kwamba huyu anatoa huduma kama mimi natoa huduma ya maji kwa watu.
Ndiyo.
Kwa hiyo ile ni kazi kama kazi nyingine, na huyu ana familia na maisha yake ni kama yako. Tofauti wetu ni mdogo sana kwa sababu tu mimi naonekana. Lakini hiyo sasa ndio imekuwa ikiumiza vijana wengi, na wakati mwingine watu kwenda beyond.
Ndiyo.
Yaani ushaona mtu anaweza akaamua aka sacrifice kwenda kuishi Masaki ili tu watu wajue waone kwamba yeye anaishi huko, au kuna kitu utalazimisha ambacho kipo watu wakuone, of which mimi siko.
Anaishi Masaki. Watu tu wakuone.
Yaani mimi namshukuru Mungu hapa nilipo Teddy na maisha niliyokulia ambayo tulikuwa tunarundikana kwenye nyumba moja, familia nzima, mnalala pamoja, mnapambana kula, mnakula dagaa wabichi, you see? Sasa kama leo nina uwezo wa kununua juice, mimi naona kama nimekuwa tajiri sana. Kwa hiyo sitaki tena kucomplicate maisha zaidi ya hapo.
Kabisa.
I feel better.
Ndiyo, ndiyo. Mitandaoni unatukanwa sana. Nafikiri siku za hivi karibuni matusi yamepungua. Lakini unatukanwa sana wakati mwingine hata ukiposti Idi Mubaraka bado unatukanwa. Kwa nini? Na unadhani ni kwa nini?
Wale ni mashabiki zangu, wale wanaonitukana. Ukimkliki hivi unakuta amekufollow. Kwa nini? Anakukubali. Ni vile wakati mwingine amekuwa na hisia, labda umegusa timu yako, sababu anakutukana leo, kesho unashangaa tena huyo yule kaja anasema, leo umeongea kitu cha muhimu. Sasa mbona huyu jana kanitukana? Unaona kumbe huyu hana chuki.
Na umesha block watu wengi sana.
Mimi sina watu wengi, hata mimi hawafiki. Na block mara moja sana, yani sio.
Ambao umeblock.
Na mimi na block mtu ambaye sipendi sana mtu anifate DM kunitukana. Kwenye wall pale si wananitukana wengi, sasa nikublock kwa nini? Najua tu huyu naye ni miongoni mwao. Ukinifuata DM manake unataka nikuone kama umenitukana na kublock. Lakini kingine pia sipendi sana mtu ambaye ananitukania maisha yangu. Unaona? Yaani mtu ambaye anajifanya ananijua. Yaani ukinitukana matusi ya wazazi nini nini, sasa ndo wanatukana matusi yenyewe, wanatukana. Lakini mimi mpaka hata wakati nampa yule mwanamke account akaingia akasema watu wanakutukana hivi, hey, what is this?
Kwa sababu yule mwanamke sio Mtanzania, unaona. Anashangaa, na hii ni, ananiuliza uchawa ni nini? Anaona sasa watu ananiambia no, ni kitu fulani cha namna. Okay. Namwambia relax, usiwajibu. Kuna wakati alitaka kujibu, naambia no, usiwajibu.
Kuweza kuwajibu. Relax.
Yes, kwa hiyo wale wanaotukana unakuta umegusa timu yake. Ni watu wa Simba na Yanga tu. Lakini hakuna mtu anayenijua kama wewe ukaja pale kunitukana.
Na inakupa changamoto yoyote?
Amna, inipi changamoto. Kuna wakati pia unakaa pale unasema mbona leo watu hawajatukana? Ina maana leo sijaandika kitu cha, na wakati mwingine ukiandika ukiona wanatukana kuna kitu, kuna sindano imeingia.
Umegusa. Kwa hiyo kuna wakati wewe mwenyewe unakuwa una miss yale matusi.
Unaweza ukamiss kwa sababu ndio interaction yenyewe na hao watu wetu. Na kuna wakati haya umeposti pale unakula akaja akakutukana matusi ya mama, hii posti yako inakosa gani?
Unaposti unakula na kuambia chakula chenyewe umenunuliwa.
Umenunuliwa au akikuona hivi nani, najua chakula hujalipa. Sasa huyo mtu wewe unang'ang'ana naye kumjua, unajua huyu anifahamu. Unaona? Au mtu anakuambia umelipiwa kodi, kwa sababu mtu anakuambia unalipiwa kodi. Sasa wewe au utakwambia bwana sawa.
Si anajua Manara aliandika.
Au anakuambia watu wa GSM wamekulipia kodi. Sasa mimi watu wa GSM wamekuja kwenye mpira juzi, mimi nikiwa mwandishi na mimi miaka yote hiyo kodi ilikuwa nadaiwa. Na basi you feel ukasema okay, it's normal. Unaona unachukulia tu kawaida, unasema huyu anijue.
Kawaida.
Lakini mfano Teddy pewe pale ukaja ukanitukana tu, Teddy leo amekuaje? Kwa sababu I know we know each other, sio? Ukinitukana inaweza ikanisononesha kwamba huyu mtu why, kwa sababu tuko ofisi moja tunafahamiana. Lakini mtu wa nje amekuwa tu na hisia na wengine anataka uwajibu. Ukijibu pale anafurahi, kumbe leo na mimi kumbe ananiona. So it's like that, na mimi nawachukulia wale wote kama mafans.
Unaweza kuhost, nikimaanisha kuwa mwendeshaji wa kipindi, lakini pia unaweza kuwa mchambuzi. Ni katika kiti gani ukikaa una enjoy zaidi?
Mimi ni kioski na enjoy sana kwa sababu nina uelewa mkubwa wa ninachozungumza. Uchambuzi you have to give fact. Kama ni stats lazima useme stats, kitu ambacho wachambuzi wengi hawana. Tunawahosi wachambuzi wengi, mtu anakupigia tu bla bla tu, anaingiza Kiingereza deep deep lying midfielder, unaona anakupoteza wakati wewe unajua anachokuambia. Na mimi nikikost, you have to be very careful. Mimi hata wakina Hans marafiki zangu wale tukikaa nje ananiambia mzee, leo kitu fulani mniambie mapema hapa. So I can ask you, kwa sababu mimi nilianza kuchambua football kwanza. Na mimi namshukuru Mungu kwamba nina Mungu tu, yani mimi niko hapa, inawezekana kuna mtu huko nje ana proud kwa kuniona, aidha alinisaidia chochote, lakini nimwambie ni kwa uwezo wa Mungu kwamba mimi niko very talented na hii talent nimepewa na Mungu. Sina elimu kubwa ambayo mtu naweza nikamringia kwamba hii mimi nimesoma London wapi, no no no. Lakini mimi ninaweza nika ripoti kwenda field nikaripoti, naweza nika produce program, ninaweza nika host program, ninaweza nikachambua program, kwa sababu nikachambua show, kwa sababu kuchambua ndo nilikoanzia, baadaye ndo nikageuka kuwa host, na ninaweza nikatangaza mpira.
Ndio. Ndio. Host.
Watu washanisikia natangaza mpira. Hivyo vitu vyote huwezi kukuta kwa huyu personnel mmoja.
Ni talanta.
Lakini pia yes, mimi naweza kuhoji, kwa sababu interview si kila mtu anaweza. Naweza kuhoji kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili vizuri kabisa, na naweza nikaripoti na nikaenda sehemu nikaongea Kiingereza vizuri, of which pia ni changamoto.
Vizuri.
Naweza nisiwe na Kiingereza ambacho ni fluent kwa 100%, lakini najua ninachokifanya. Kwa hiyo kwenye muktadha huo mimi nikikaa na host na furahi kwa sababu nina flow yangu ambayo na flow na enjoy pale, nakuwa na vibe langu, napenda.
Kabisa.
Kwa hiyo napenda zaidi nikiwa na host na kuwa flexible kuliko nikiwa nachambua.
Unachambua. Wachambuzi wa siku hizi, wadau wengi wa soka wanasema kwamba wamegubikwa na mapenzi zaidi ya timu, nikimaanisha Simba na Yanga. Wewe upo upande gani?
Ukielewa kazi yako, mapenzi hayawezi kuwa mbele kuliko kazi. Mimi inawezekana nikawa Simba au Yanga, lakini nakwambia kwenye interview mimi hakuna siku Simba amefungwa au Yanga akafungwa mimi nikasema ai, ai, huwezi kunikuta tena. Hata wakati mwingine nikiwa busy na mambo mengine ya msingi ya hela siangalii hiyo mechi, hata hizo mechi nakuwa busy tu na mambo yangu. Mapenzi hayapo. Yaani ni kama Man U. Mimi zamani kijijini watu wananifahamu. Nilikuwa ni mtu pekee naweza kubaki kwenye mji kwa sababu kwetu hatukuwa na TV. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kuangalia kwa jirani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa jirani pale, huyo mzee anaitwa Mzee Kagosi ananiambia, bwana wewe utafunga ukiwa unataka kutania, nakaa peke yangu naangalia Manchester hata wanacheza saa 6. Hiyo Manchester ya Ferguson.
Ndio.
Lakini siku hizi Man United naweza nikasikia inacheza hapo nikapita. Maana yake pamoja na hivyo, kadiri ambavyo unazidi kuwepo kwenye taaluma, Ukiona kuna mwanataaluma hisia inamsumbua, hafai kuwa mwanataaluma hata kama una timu.
Usiange, si kwa sababu haifanyi vizuri. Unaelewa.
Mimi naweza nikaongoza kipindi na mpaka sasa hivi hata hivyo watu niliona mitandaoni wanazungumza si huyu Yanga, kwa sababu hapo katikati nilikuwa na pengine nawasifia Yanga na nini, kwa sababu wao kwenye muda ambao wanafanya vizuri. Mimi sijawahi kuwa Yanga hata siku moja, unaona. Lakini wengine nao wanakuja wanaomba wewe ni Simba, au Simba wenyewe walishaga nikataa, sababu huyu sio Simba bwana, na mimi sio Simba.
Wewe Simba.
Kwa matokeo yake kumbe hakuna mwenye uhakika wa wapi nilipo, na ndo ninachotaka. Na mimi naweza nikaongoza pale show miaka nenda rudi, usielewe niko timu gani na wala mimi si nimechanga, mimi nachangamka kwa sababu hiyo timu kazi ile ndio inakupa chakula.
Kabisa. Siku zote umechangamka. Haijalishi timu yako unaijua wewe imefungwa haijafungwa.
Kwa nini na mwandishi yote ambaye anataka kuingia kwenye uandishi, achana na Yanga, achana na Simba, zitakukosti sana ukiwa unaonesha mapenzi.
Ndiyo. Kuna kipindi Wallace Karia aliwahi kuzungumza kwamba wachambuzi mkasome. Kwa hali inayoendelea hivi sasa, wachambuzi mkasome.
Na viongozi wakasome.
Kwa nini?
Hata viongozi, tuna viongozi ambao uelewa wao ni mdogo sana kwenye football, sio waandishi tu. Hili ni janga kubwa. Mimi na support kusoma. Nani ambaye asapoti kusoma? Kusoma kuna maana nyingi. Siku hizi mwandishi, mchambuzi anaweza akachambua technicalities na hajawahi kuwa coach, kwenda hata darasani. Na hata kiongozi anaweza akaongoza na akazungumzia mambo si ya FIFA si nini na hajawahi kusoma kozi yote ya uongozi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukitaka kujua tuna matatizo, mkosoe kiongozi, utaelewa upstairs yake ya namna ambavyo ana react kwenye unachomkosoa. Ukiona amebebwa zaidi na hisia, maana yake tuna viongozi mashabiki, the same na wachambuzi. Kwa hiyo kwenye kusoma ni kote, tukasomeni, tukasomeni. Yani mimi naunga mkono na viongozi. Mtu asiniambie mchambuzi akasoma kiongozi kabaki nyumbani, kwa sababu mchambuzi atasoma, atakuja atamkosoa kiongozi aliyebaki nyumbani, kiongozi naye ata react. Tuna matatizo ya maeneo mengi tu.
Lakini wachambuzi mnachambua sana. Kuna sehemu mnachambua mpaka ambazo hazitakiwi hata kuchambuliwa.
Si mnatuuliza.
Kuna wakati mwingine mnatoa maoni yenu mitandaoni sehemu ambayo hamuulizwi.
No, of course, lakini kwa sababu ya aina ya nature, ukifanya research ya audience ya waliopo, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho watu wanataka, kwa unaenda nao vile vile hivyo hivyo.
Hivyo hivyo wanavyotaka.
Lakini kiukweli swala la kusoma ni muhimu sana. Waandishi, wachambuzi, hata sisi watangazaji, angalia hata vipindi vyetu vya michezo vingi vinafanana, angalia watangazaji tunaigana sauti, yani ukimsikiliza huyu unahisi ndo huyu. Kwa hizo zote ni ukisoma, ukielimishwa, ukijua, utajua uniqueness na nini na nini, the way you can do something better na uwe tofauti, unaona. Kwa hiyo mimi naunga mkono swala la kusoma.
Ukimwangalia Juma mitandaoni watu wanamuona kama chawa, kama mtu wa timu moja, kama Yanga vile, kama mtu ambaye anapenda sana kuomba kwa sababu ya kile ambacho wamekuwa wakimsoma Juma kupitia mitandaoni. Wewe ni mtu gani? Mtu ambaye kitu chako unique ulicho nacho ambacho watu hawakijui kabisa, ili leo wamjue kwamba tunayemfikiriaga sio huyu, ni huyu.
Mimi maisha yangu yako mtandaoni, by the way. Mimi ni mtu ambaye naishi maisha yangu tu ya uhalisia. Mimi sijawahi ku fake my life hata siku moja. Huyo ndo mimi. Unaona? Yaani mimi siwezi kujifanya ninayo wakati sina. Na mimi pia siwezi kulazimisha watu waone mimi ni mtu maarufu ambaye ninaheshimika na nini, wakati I feel kwamba bado ninatakiwa kufanya zaidi ya effort ya hapo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi na hata ukifuatilia mimi maisha yangu, mimi sio mtu ambaye na utanikuta nao viongozi, utanikuta sijui na watu gani. Ukinikuta mpirani kwenyewe siku hizi nimepunguza kwenda. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye kama siku siendi kazini, kama sasa hivi niko Crown, nina ratiba zangu za kazi, nikimaliza home nalala, nasikiliza muziki wa Kijaluo.
Ndio. Kutulia. Burudani kabisa.
Burudani tu nasikiliza, na enjoy, naongea na watu wangu wa karibu, nyumbani, mama, baba, kwa sababu kuna plan we have kama familia huko nyumbani, kwa kuna vitu kwa hiyo ni mtu ambaye yale maisha ambayo watu wananifikiria mtandaoni, maana mimi sitaki hata kujibu watu. Unaona?
Huhangaiki kabisa.
Wala mtu atakwambia we chawa, mimi sijawahi. Huyo mtu anasema chawa hujawahi kukutana naye kumuomba chochote. Unaona? Mtu ambaye atakuona sijui maisha yako ya namna gani, lakini hamkutani naye kwenye chochote. Unaona? Na watu wengi wamekuwa wakiwahukumu watu kwa namna wanavyoona mitandaoni. Mimi huwezi kuniona mtandaoni najifanya niko kwenye gari ndinga kali wakati sina. Hayo maisha kuna watu wanayo, na watu wengine maisha yao ya mtandaoni yanawahukumu kwa the way ambavyo wanaishi, watu wanaona.
Wanaishi.
Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ukiona nimepublish kitu mtandaoni, either jokes, Aidha nita publish kitu niko sehemu fulani. Baada ya hapo most of the time nyumbani tu.
Uko nyumbani.
Ni mtu ambaye pia sina marafiki.
Vitu vya namna hii, maneno ya namna hii yalishawahi kupelekea sehemu fulani ama kazini kwako ukapata changamoto labda yakaja maneno?
No. Sijawahi kukutana na changamoto. Bahati nzuri hata Channel 10 nilifanya kazi na sasa hivi niko Crown. Na hata Times. Hizo wanazosema sema. Labda vitu ambavyo vimewahi kutokea ni mtu unakuta labda kiongozi ndo aje akuseme kwa mabosi, bwana huyu mtu labda kwa sababu umemsema au umepiga kwenye mshono. Kwa hiyo anatafuta mazingira ya kujidefend, atatafuta mazingira labda kama utolewe kazini au ufanye nini, lakini si haya wanaandika. Hata kuna kiongozi anayekuja anakuambia mzee, mbona kuna hichi kinaandikwa? Kwa sababu pia hata unaoishi nao wanakujua. Unajua wale ambao tumeishi nao, mimi nimefanya kazi na wewe from the scratch mpaka leo tuko hapa. Wale ambao tumefanya nao kazi nao vizuri wanaelewa huyu ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo mtu akija akwambia huyu jamaa ni chawa, huyu ni mtu fulani, mtu mwingine anaanza kukushangaa. Mimi ni mtu ambaye kwanza sinaga roho mbaya. Mimi sijawahi kufikiria nikimwona mwenzangu sio anafanikiwa anafanyaje. Nasema huyu Mungu kaamua kumpa sasa hivi, mimi nipambane, wakati wangu unakuja. Kwa hiyo haijawahi kuniletea shida yoyote kwenye maeneo yangu ya kazi. Na mabosi hata hawajawahi kuniuliza mzee, bora tunaona kitu fulani mtandaoni. Hata wakati ule maana ameandika ni vile tu alikuwa anacheka mzee. Tena mwingine anaweza kuambia usimjibu, usimjibu, achana naye. Kwa hiyo it's like that, wengine wanakumotivate, endelea na majukumu yako, na mimi naangalia na focus zaidi kwenye kazi yangu.
Umepita media nyingi. Kitendo ambacho kinafikisha watu wanasema kwamba Juma anahama sana.
Yeah.
Mainstream umepita nyingi sana. Lakini pia hata kwenye online umepita sehemu hapa pia, hapa pia Kishamba umepita, ni juzi tu ndio ambako umetoka kutuaga. Mwisho wa siku watu wanasema Juma umepita media nyingi sana, wengine wanadiriki kusema kwamba unahama hama. Hebu zungumza nao kwamba hebu leo wafungukie, waambie ni kwa nini.
Mtu yeyote ambaye hajawahi kufanya kazi kwenye media ni rahisi sana mtu huyo kuzungumza kwa sababu hajawahi. Si anakuona tu unatoka. Na kama kuna mtu yuko kwenye media na yeye anaongea, ni mtu ambaye hajawahi kukutana na changamoto. Mtakavyozidi kukaa kwenye media muda mrefu, mtakuwa kama mimi. Kuna wakati mtakuwa mnatoka tu, na wewe kuna mtu atakuja kukuoji, mbona wewe unatoka toka? Kunahitajika effort kubwa sana kuzinusuru media za Tanzania. Hali sio nzuri.
Uchumi.
Uchumi hauko sawa sawa. Na mimi nikwambie kwenye interview, sio kwamba nimefanya kazi media nyingi. Mimi nimefanya Jembe, nikafanya AFM, nikaja nikafanya Times, Channel 10 na sasa Crown.
Time, Channel 10, umepita
Hizo ni nani kubwa, na TV3. Hiyo ni 6.
TV3, lakini pia umepita nanili TV gani waliunguliwa na studio
No, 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 no. No, mjini sikufanya kazi.
mjini.
Mjini nilikwenda kutengeneza show. Niliitwa, bwana njoo tusaidie kutengeneza show ya sports.
Show.
Mjini FM nikatengeneza kina Caesar nafahamu. Kwa hiyo sikuwa mwajiriwa, niliitwa.
Ulisimamisha Vala, Kishamba.
Nilisimamisha, yes, Kishamba Vala, lakini ukiangalia kama hizo online, sikuwa mtu wa kwenda kufanya kazi online. Waanzilishi wa hizo online naheshimiana nao.
Na
Unaona, na mimi ukiachana na kazi pamoja na watu wanavyonifikiria, mimi naamini kwenye ubinadamu.
ndio.
Nikiwa nimezoeana na wewe, ukinifuata nikusaidie kitu, huwa ni mara chache sana kukutolea nje. Priska anajua hii Kishamba tunavyoanzisha, nyinyi mmeikuta tu mmekuta na viti. Sisi tunafanya vikao, namwambia tufanye hivi, tufanye hivi, namkatalia, anafahamu. Siku mje mmoja. Mtu wa kwanza anamkatalia tusifungue media ni mimi. Naambia twende tukatenge, twende tukaanzisha hata saluni. Unaona? Because nilifahamu namna ambavyo kuendesha hivi vitu sio jambo jepesi.
Wakati, aha, ndio.
Lakini hata yeye tulivyoanzisha anajua mimi sikuwa nataka kuwa general manager hapa. Watu hawajui. Lakini naye ananiambia Juma, no, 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 mimi na wewe ni marafiki. Mimi Priska ni rafiki yangu, miaka nenda rudi ajawa maarufu huko, hana hata followers 20,000. Ananiambia wewe ni mwanangu, tunafanyaje? Niambia basi sasa wewe mwanangu kweli. Priska mwanangu kweli. Na hata wakati fulani nilipokuwa mambo yangu magumu, Priska anakuja nyumbani na gari ananichukua, tunaenda kurefresh kidogo. Naambia basi twende tukafanye. Unaona? Kwa hiyo hata Vala aliyekuwa pale Vala ni mtu ambaye mimi naheshimiana naye, Jemedari is my brother. Kwa mtu akikuita bwana Juma, tunataka kufanya kitu, sio kwamba ananiajiri. We are going, tunakwenda kunyanyua hili jambo liende.
Ndio.
Unaona? Kwa katika mazingira hakuna mimi media nimewahi kupewa barua kwamba Juma, kutokana na utovu wa nidhamu tunaomba tumekuachisha kazi. Kama ipo niambie. Mimi sijawahi kufukuzwa kazi.
Hata siku moja.
Ila wewe unaacha kazi.
No, mimi ninaacha kazi kwa sababu hizo ambazo nimesema, aidha wakati mwingine kwa sababu pamoja na kwamba hata huko kutokukulipa kwa wingi, basi at least hicho kinachokipata kichache ama kidogo ukipate, kwa sababu si una watu nyuma yako.
Kije kwa wakati. Kabisa.
Yaani wewe babako, mimi babangu aniangalie kwenye TV yuko Rorya, alafu kesho akwambie unatakiwa tujenge nyumba pale, alafu mwambie mzee sina kitu, anakushangaa.
Sina kitu
Kwa at least watu watulipane kwenye hicho kidogo. Hiyo ni rai yangu. Kwa hivyo wakati mwingine kwenye media zingine, mfano kama mimi nilikuwa nakwambia labda miezi mitatu minne mtu hajakulipa, how do you survive? Ni lazima utoke nje ya box. Unawaaga watu vizuri, unasema siku mambo yakikaa vizuri nafanyaje? Narudi. Lakini pia wakati mwingine watu wanakufuata, unaweza ukaa huko kwenye ajira, na nikwambie ukiwa kwenye kazi, kazi zinakuja because unafanya na watu wanaona. Kwa mimi niko hapa Kishamba, tunatengeneza Kishamba, nikatengeneza hichi kipindi cha leo unachonioji, sio? Nilikitengeneza mimi.
Ndio.
The same Navala one on one nilitengeneza mimi. Kwa wakati unatengeneza hapa, mwingine anakuwa mbona huyu anaweza kutusaidia kazi? Mtu anakuita, akikuita mnakaa mnaangalia, huyu ananiambia nini?
Anakuvuta.
Na place nayotaka kwenda, je, ni sehemu ya namna gani? Ukiona kuna kitu kizuri unapima sasa na ulipo. Sasa wewe utakuwa mtu wa ajabu kama huwezi kukua pia wakati unakuwa kijina na kiuchumi ukaamua kubaki kwa sababu watu watasema unahama, utakuwa mtu wa ajabu.
Ndio.
Lakini nikwambie kuna watu wako kwenye media miaka mingi, anaweza kukata zaidi ya miaka 10 hapati hata shilingi 500,000. Na kuna watu wako kwenye media ana miaka zaidi ya 20 hana mkataba. Akiamua kukuambia leo madai anayodai kwenye media, huwezi jua ni lini atalipwa.
Zote ndio.
Lakini watu wengine wameamua kufa kiume. Sasa sisi kwenye kufa kiume bado hatujafikia. Yaani mimi bado nafikiria ili nife kiume lazima nifikie yale mafanikio. Mimi nilisema zaidi ya miaka 11, nataka kwanza zaidi ya miaka 11. Sitaki hela ya media. Nataka tu hiyo media nisaidie kunifikisha kwa watu. Nikutane na watu, watu wamjue jua. Mimi leo nikiingia ofisi yoyote au nikipiga simu nataka kumhoji mtu nikijitambulisha ananijua. And hiyo kazi haijaanzia Crown. Nimeianza zaidi ya miaka 10 iliyopita. Kwa hata naye nijua jana akisikia huyu jamaa amefanyaje hivyo asifikirie, anatakiwa ajue mimi nimetoka wapi. Kwa hiyo kazi sio rahisi. Kwa huwezi ukaipata hiyo kazi kwa kukaa sehemu moja ambapo pengine upati hela lakini upo na media hiyo sio kubwa.
Ndio, ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo ni kwenye kujitafuta, lakini ukishajitafuta baadaye ukatulia, mtu akakupa contract, hata kama anakupa 100,000, akakupa contract na laki yako anakupa, you can stay there hata zaidi ya miaka 20.
Ndio. Sawa sawa. Role model wako ni nani?
Mimi role model wangu bwana wako wengi. Kwa sababu unajua mimi pamoja mimi nasikiliza, mimi siku hizi kidogo sisikilizi sana radio za Tanzania. Nasikiliza sana radio za nje. Kuna radio zinatangaza kwa Kiswahili, Rwanda, Kenya. Sana sana nasikiliza sana Kenya, wana show zao nzuri sana. Nzuri ukisikiliza wana hype na nini. Ukisikiliza mimi ninavyoendesha show ni hype fulani hivi, wako very energetic, unaona.
Ndio.
Kwa hiyo mimi wakati nilikuwa na, kwa sababu mimi nilikuwa na dream kutangaza, nilikuwa napenda sana nitangaze mpira ambao natangaza pia. Kwa hiyo Juma Mkamia alikuwa ni mtu mmoja ambaye anapenda anavyotangaza mpira. Lakini baadaye nilivyoanza kuangalia vitu hivi vya habari naangalia my role model ni Salim ambaye leo niko naye Crown. Salim ni mtu ambaye anasoma habari, unaona, na mimi kuna wakati nilikuwa hata nikifanya hivyo naweza kusikia baadhi ya midondoko ya Salim, unaona, lakini sio yote.
Kuna midondoko ndio.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na appreciate, lakini hata mwanzoni nilipokuwa napenda naanza kutangaza mwanzoni, naacha sasa kuchambua, naanza kutangaza. Mmoja wa watu ambao watu wengi wanapenda kuwa ni Maulid, unaona. Watu wengi wanapenda kuwa kama Maulid.
Na ulikuwa unafanana naye mpaka hata kwenye mapozi ukipiga picha.
Kweli eh? Yes, watu wengi wanapenda ku
Kama kitenge. Na kuvaa kupendeza kama kitenge.
okay. No, mi kupendeza hii sasa niko nao siku nyingi.
Utampigia za kofia, t-shirt nini.
Labda, lakini ni mtu ambaye watu wengi wanamtazama. Lakini unajua kumtazama mtu si lazima uende kama yeye.
Kama yeye.
Lakini nilichokuwa napenda zaidi mimi kwake sio tu utangazaji wake, lakini mimi napenda mtangazaji yote ambaye yuko vibe. Yaani mimi sipendi mtangazaji anayetangaza amelala lala. Na Maulid wakati wake, wakati huo kwa watu ambao ulikuwa unasikia anaingia kwenye show hata kama ana story nzuri, lakini atakuwa yuko energetic, amechangamka. That is thing ambayo mimi nilikuwa napenda kutoka kwake. Inawezekana nimechukua hicho, lakini so baadaye unasogea unakwenda, huwezi kuwa kama yeye, huwezi kuwa unatangaza ukawa unasema misemo yake, utaonekana ni yeye. So lakini ile energy inabaki. So ni watu ambao nilikuwa naangalia, lakini kiukweli kuna mtu mmoja ambaye mimi ni role model wangu, anaitwa Alex Mwakideu. Huyu ni role model wangu ambaye mpaka leo napenda the way anavyotangaza.
Yes, yeye ni mtangazaji anatangaza Radio 47 kule Kenya.
Ndio, ndio. Mm.
Yes, so ni mtu ambaye baadaye napenda yeye anavyotangaza, na mimi natangaza sports, lakini I wish nitangaze morning show.
Ah, morning show.
Yani sasa hivi dream zangu ni mbili tu kwenye hii kazi. Tangaze morning show, niamshe ile saa 12, kwa sababu ile energy yangu mimi nina vibe, ushanisikia?
Eh, nakufahamu.
Napenda mimi ni ile vibe yangu niamke, alafu nimpate mtu mwingine ambaye pia ana vibe.
Ana vibe. Mkutano upate na DJ wako.
Na DJ. Kwa pale tunabaki hata vifua wazi, ni vibe vibe vibe. Nifanye morning show pamoja na baadaye natamani sasa ni ache sports nisome habari. Mimi nasomaga habari.
Mm.
Kwa natamani nibaki kwenye habari, napiga tai zangu, nasoma habari, nakuwa ni icon ya kusoma habari.
Ndio.
Kwa sababu sport hapa ninafanya na watu wengi wanaelewa ninachofanya, ninavyohoji watu nafanya nini na nini.
Ndio, ndio.
So hao ndio watu ambao kwa namna moja wamekuwa, lakini kuna watangazaji wengi ambao wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri, ndio.
Ukiangalia, mimi napenda mtangazaji anayetaja vitu kwa ufasaha.
Ndio.
Yes, haijalishi sauti yake, lakini anataja vitu kwa ufasaha.
Kwa ufasaha maneno yanasikika vizuri, majina.
Yeah, yanasikika vizuri majina, lakini huo umechangamka. Mimi ukiwa unachangamka unani kill kabisa. Yani I wish nifanye kazi na mtu wa namna hiyo, sio mtu ambaye mimi nikiwa na vibe nikimpigia pasi anakuwa yuko
Kama frequency ilikuwa hapo inashuka hapo.
nashuka. No, no, I dislike that.
Sawa, umetoa vijana wengi sana. Binafsi mimi pia litakuwa ndiko ambako nilikuwa naelekea baada ya kusema binafsi.
Mbona hujanishukuru? Okay. Sawa.
Ninashukuru sana kwa sababu mimi nimefika hapa nilipo kwa sababu ya kwa Juma Ayo. Nikiwa bado niko chuo ukaona kwamba huyu mtu anaweza akafanya kitu, na wengine wengi naweza nikawataja wakina Mina,
Yeah. Wakati ule unaitwa Teresia.
ni Teresia Agustino, jina likafanyiwa transformation.
Sawa.
Na mpaka leo niko hapa. Unajivunia vipi kuwaona vijana wako wakiwa sehemu mbalimbali wakifanya kazi nzuri, na wengi wamepita katika mikono yako from the scratch?
Kwanza mimi ni Mungu pamoja na Mungu kunibariki talent ya kutangaza, Mungu kanibariki jicho la kuona mtu mwenye uwezo wa kufanya kitu. Nikikwambia huyu mtu anaweza, hata kama utamuona hawezi, baadaye utaelewa anaweza.
Anaweza.
Kama ambavyo nilikuona wewe, nilimuona mimi na baadaye alikuja Chris, na kuna vijana wengi wengi wamepita hata mafildi humo, baadaye akitoka anaenda huko anafanya vizuri. Natamani wafike zaidi, ufike zaidi ya hapa, na siku moja watu wakutambue kwa ukubwa wake. Lakini hata hicho unachokifanya leo unahoji watu, kwangu mimi ni mafanikio.
Ndio.
Wanafanya vizuri na mimi nafurahi. Yaani binafsi yangu natafuta hiyo asante ya kwako. Kwa unajua siku moja ukinitaja kwenye interview kama ambavyo nawataja wengine hapa, manake nitajisikia mwenye furaha, sio kwamba bwana huyo binti kanikumbuka, huyo kaka kanikumbuka. Kwa hiyo nafurahi vijana ambao wamesogea na waliopita mikononi mwangu. Wewe unajua ukipita kwangu kuna wakati nakasirika, lakini lengo ni kwamba tufanye kitu kizuri.
Fanya kazi.
Napenda jambo zuri, napenda kazi nzuri, lakini napenda kutoa nafasi kwa watu.
Kwa vijana, ndio.
Mimi napenda kwa sababu hii kazi sitoifanya mimi milele. Lakini kuna wakati watu watanichoka, hata niwe ninatangaza kama nani. Kuna watu wanataka tu kusikia damu mpya ambao ndio ninyi.
Damu mpya kabisa.
Kwa mimi kwenye interview naweza kutumia fursa hii kwa kaka zetu ambao wako kwenye platform, tuwape watu nafasi.
Ndio.
Unajua huku kufanikiwa kuna mtu anaweza, mimi inawezekana sijafanikiwa sana, lakini nafanikiwa kwa sababu napata hizo chance. Huwezi kupata tu chance from nowhere watu wakakuita uje ufanye nao kazi na hujampa mtu hela, hakuna kaka yako ambaye yuko hapo anakuita. Kama nilivyokuambia, mimi sina referee. Kama kuna mtu ataniita yuko serikalini, no, no, no. Ni capability yangu nikiwa naongozwa na Mwenyezi Mungu. Na kila siku siache maombi. Kwa Mungu anakufungulia, lakini ili Mungu akufungulie, vijana wengi hawajui, tenda wema. Eneo lako la kazi, be humble. Mtakwaruzana kidogo, lakini mtu anapotafuta nafasi kama sio chako usilazimishe kiwe chako. Kwenye mamedia humu unaweza ukatoa hata idea, mwingine akaenda kuigeuza kuwa ni yake. Unaweza kuwa unafanya, mwingine anataka aonekane ni yeye ndo.
Amefanya.
Toa kile, kwa sababu unapofanya vile Mungu ndo anayekuona. Mimi nikikutendea wema, nikakusogeza sehemu, inawezekana na mapungufu yangu na mtu mwingine, lakini wewe ukikaa usiku, asante kwa kweli Juma huyu kanisaidia, ile inakuja kwangu. Mungu ananibariki, ananifungulia ili tumsaidie mtu mwingine. Sisi ambao tunaamini kwenye Bible, hakuna siku utakaa kumuona Mungu. Mungu unamuona kupitia watu. Help people. Toa kidogo, gawana na mwenzio umaskini. Usiseme watu vibaya. Ishi maisha ya upendo. Ukiwa unafanya hivyo, unashangaa tu simu imefika. Mzee, kuna dili hapa. Unaona? Mimi niko Crown, sio? Hakuna siku nilienda Crown na natembea hivi. Lakini Mtu anakupigia simu, "Juma, can we meet?" Lakini baadaye unajua, kwani unafikiri mimi ni mtangazaji mkubwa kuliko wanaotangaza hapa Dar es Salaam? But what I want to say, tutue watu wema kwa wenzetu.
Ndiyo.
Mimi hiyo kitu ndo natembea nao mpaka leo. I believe kwamba kufanikiwa kwangu, kama nimewahi kumfanyia mtu roho mbaya, Mwenyezi Mungu anisamehe, lakini I believe, najitahidi kadiri ninavyoweza.
Ndiyo.
Mimi ni binadamu, lakini sijawahi kuwa na choyo.
Ndiyo.
Hiyo ndo inaweza ikawa ni sehemu ya mafanikio yangu. Kwa hata hao vijana wanafanikiwa kwa sababu kuna wakati na wao wanakuwa na effort ya kutaka kuniangusha. Sema brother kanipa nafasi, ngoja nipambane, na wanafanikiwa.
Nipambane kabisa.
Kwa hiyo nafurahi kuona baadhi ya watu wanasogea.
Tukimalizia, jambo gani katika miaka yote ambayo umeingia kwenye media unajivunia kweli kweli kwa sasa hivi?
Na juisi imeisha.
Juisi imeisha ndio tunamaliza.
Sawa.
Unajivunia nini kwenye media? Ulifikia wakati ukajuta ukasema kwa nini niliacha ualimu, ama unafurahia na kusema sikufanya kosa nilipouaga ualimu?
Sijutia hata kidogo, na hata hii media siku ikinizingua naacha. Unaona? Naamini kwamba kama kuna sehemu Mungu kanipangia kutoka zaidi itafika. Na kama ni hapa kwenye media lazima nitafika.
Itafika.
I believe, kwa sababu mimi sijawahi, mimi ni mtu chuma. Mimi sijawahi kufikiria, na mimi sifikiriagi mimi kazi kuisha. Yani mimi nafikiria kwenye kutembea kwenda mbele zaidi. Kwamba I believe hata hii ikiisha kuna nyingine itakuja tu, lazima tu fight.
Itaisha.
Kwa mimi sijawahi kuregret, lakini nimekutana na changamoto nyingi sana. Kama hivyo, wakati mwingine watu hawataki upate. Ukitangazwa tu sehemu watu wanapiga simu, huyo mbona mmempa kazi? Huyo ataacha kazi, huyo ana tabia ya hivi. You see? Kumbe hamna. Ukienda pale mnakaa na watu vizuri, baadaye watu wanasema mbona tulikuwa tunaambiwa hivi? Au ni watu wanaanza.
Wanaanza wenyewe kuzungumza.
Kwa hiyo ukati tamaa, unakuwa una focus kwenye unachofanya.
Ndio.
Unaona, una focus, una focus. Watu wengine wanapenda kufitinisha watu, mgombane ndo akae afurahi. Unaona, kwa mimi sijawahi kujutia, lakini changamoto ni nyingi, na nachojivunia kiukweli ni kuna vitu vingi najivunia kwamba kuna media nimeanzisha leo inaajiri watu au zipo zina exist. Either sijaanzisha media au nimeanzisha program na zinaendelea.
Ndio. Na zinaendelea.
Nafurahi, nasema da, Kishamba Media leo face to face inafanyika, na uanzishaji wa Kishamba mimi ni founder miongoni mwa watu waliokuwepo. Kwangu ni faraja kubwa. Naamini itafanikiwa zaidi, lakini jina langu haliwezi kufutika.
Ndio.
Leo nipo Crown, hata nikitoka kesho haiwezi kufutika kwamba mtangazaji wa kwanza kusukuma microphone, feda na kuongea kwenye microphone wakati vipindi vinaanza rasmi ni Juma Ayo.
Fedha. Ni Juma Ayo. Ndio.
Ushaelewa eh?
Ndio.
Kwa hata nikipotea duniani na radio ikaja kuwa kubwa ikaenda mikoa yote na nchi nzima, lazima mimi jina langu litakuwepo pale.
Litakuwepo pale.
Kwa hiyo that is what I'm proud. Yani najisikia furaha. One on one nilianzisha, kuna vitu nilianzisha vikaenda. Na hata ukiangalia kuna vijana ambao nimepambana nao wamesogea. Najivunia hivyo, lakini kubwa kuliko najivunia kufahamiana na watu. Mimi sikuwahi kufikiria siku moja nitafanya kazi na Kikeke. Si nilikuwa namuona tu. Lakini sio yeye, nimewahi kuhoji watu kwenye hichi kiti, watu wengi sana ambao mimi sikuwahi kufikiria niko kijijini kwetu huko. Aidha tulikuwa tunawaona ama tunawasoma kwenye magazeti. Leo ukikutana naye mnasalimiana na yeye anakupa heshima yako.
Ndio.
Hiyo ni kitu kikubwa sana kuliko hata fedha.
Sawa sawa.
So I believe kwamba hii kazi inaweza isinilipe leo wala kesho, na hata sina pressure na watu. Kuna watu wakati fulani wananipiga pressure kidogo na nini. Unajua unavyonitazama wewe sio unavyojitazama mimi. Na mimi hata mama yangu kule hajui kama watu wananifahamu au baba yangu. Lakini kuna wakati wanashangaa watu wanamwambia, naambia mama wala usipate shaka. Sisi twende tu taratibu, tu believe kwenye wakati. Hapa nilipo sikuwahi kuwaza miaka 10 wakati wewe nafundisha huko natandika watoto tu. Sikufikiria. Kwa kama leo niko hapa, kumbe miaka 10 ijayo inawezekana tena nikawa Juma mwingine.
Ukufikiria inawezekana ukawa sehemu fulani kabisa.
Lakini don't force even mtu ambaye ananitazama. Kuna kila siku nakutana na hii changamoto, watu wanatuma sana meseji ya kusaidiwa. Anataka kuwa mtangazaji, anataka kuwa mchambuzi. Unashindwa kumsaidia, siwezi kuwabeba wote. Roho yangu inaniambia kwa nini nisisaidie kama wengine. Lakini wakati mwingine kumbe hata uwezo wa kusaidia kwa wakati huo si.
Huna
Watu wanatakiwa waamini kwenye muda.
muda sahihi ukifika.
Yani we kijana usiogope kuanza. Hata kwenye uchochoroni huko nenda tu, tengeneza experience, njoo tu taratibu, usilazimishe. Usilazimishe kuwa na iPhone na una uwezo wa kununua iPhone. Utaiba. Unaona, utaingia kwenye vitu ambavyo sio vizuri.
Sahihi kabisa.
Usilazimishe kuwa na gari una uwezo wa kununua mafuta. Just go slow.
Vuta pake.
Kuna nyakati tu itafika unashangaa mbona leo sasa nina mzigo huu. Ngoja nichukue hichi.
Ngoja nijenge nyumba. Ukienda hivyo utakuwa unaenda kwenye mipango ya maisha yako na Mwenyezi Mungu atakuwa anakupa kadiri unavyostahili. Kuna wakati huwezi ukapata hela, kwa sababu hata Mungu akikuona huyu Teddy kwa muda huu akipata hela hapa atapata magonjwa. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uende tu taratibu, taratibu, na kitu ambacho vijana wengi kwenye industry wanakosa.
Taratibu taratibu.
Vijana wengi wanaingia kwenye industry kichwa kichwa, mwingine anatamani aingie kwenye media, akiingia leo au anafanya miaka miwili anatamani awe na followers 200,000 kama Juma. Anatamani tu
Kitu ambacho hakiwezekani.
wewe unafikiri hizo leo watu wanaelekea watu 300,000 au watu 300,000 hawajatokea kwa sababu nimeenda tu Crown juzi. Kuna watu nilianza kutengeneza, kuna watu leo wanisikii, wako Mwanza wanajiuliza yule Juma aliendaga wapi? Siku radio ikifika Mwanza wananisikia, ah, kumbe jamaa yuko huko. Kwa hiyo kumbe kujitengeneza wewe kuja kuwa double T yenyewe ambaye watu wanakuima na kukusema at least hata kwa udogo wake kama mimi kwa udogo huo, basi ujue umefanya kazi kubwa na sio ndani ya siku 365 tu ambao ni mwaka mmoja.
Kubwa zaidi.
Kwa hiyo kuna vijana wako chuo anasoma diploma pale anatamani nikimaliza tu hapa nianze kujiposti, nisuke nywele za 30,000. No, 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 no. Njoo taratibu, utajitolea. Kuna wakati utalipwa 200,000, utanyimwa, utalipwa.
Na wakati hutalipwa.
Na vijana siku hizi akifanya anakuoma anaingia na gia ya kujitolea. Mwezi mmoja anaanza kusema, ah, mimi leo siamki bwana, hela yenyewe hawanipi. It's not like that. Yani wewe kubali tu kwamba upambane, watu watakuona, sio?
Ndiyo, ndio.
Na ukipambana kama hivi sasa hivi ma online yanaongezeka Tanzania, watu wanajiajiri, na ukiangalia mitandao ilivyo, miaka 10 inayokuja hakuna anayeajiri watu tena moja kwa moja redioni, watu watakuwa wanajiajiri, watu watakuwa wanajiendesha kwa Instagram na mapeji mengine atakuja na app na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo jitengeneze wewe, nenda taratibu. Hii taratibu ujue nairudia kwenye kila ninavyozungumza kwa sababu nimeshagundua kuna vijana wengi walikuja huko siku hizi wameharibika hapa mjini.
Taratibu.
Ukikutana naye mtu anakuambia huyu jamaa ameshakuwa hivi, huyu binti ameshakuwa hivi, lakini pengine huko nyuma alikuwa mtu mzuri na aliharibika pengine kwa kutokujua, kutaka kulazimisha vitu kwa muda mfupi.
Vitu.
Nenda tu taratibu. Nenda. Kuna mtu anakuona wewe Teddy kama ni maarufu, lakini na wewe ukijitazama unajiona bado kuna stage unatakiwa uende. Kwa hiyo yule anayekuona huko akikwambia kitu, anaweza kukwambia kitu, ukitoka pale unaenda kufanya kitu cha ajabu. Anakuambia mimi Teddy ninavyokuona wewe unajua wewe unatakiwa sasa hivi uwe na iPhone. Yaani ushakuwa mtangazaji mkubwa.
Anakuvuruga.
Yaani anakuvuruga, anasema mbona yule mtu leo kaniambia kitu fulani.
Ah, kweli.
Utakachofanya pale ndio unatafuta sponsor.
Na kununulia hiyo simu.
Ili upate iPhone uweze kuonesha watu siku nyingine ukikutana naye upige picha umeshikilia hivi aone sasa hivi. Uwezi jua utamtafuta mtu atakupa magonjwa utafanyaje.
Kabisa.
So just slow slow but sure, sio wanawake tu, hata vijana wenzangu. Twendeni taratibu, muda ukifika utakuwa pale up.
Kila kitu kitakuwa sawa sawa. Bwana Juma, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Yeah.
Mungu akubariki sana, endelea kusaidia vijana kama ambavyo ulinisaidia mimi. Naamini Mungu ataendelea kukulipa. Mtu akikwambia asante ni dua kubwa sana.
Ni baraka. Na ninyi vijana, cha mwisho msiache kujifunza kwa waliotangulia. Experience is everything. Okay?
Ndio.
Mimi ambaye nimeshafanya, unajua uwezo wangu na mimi najijua. Usiache kuangalia na kujifunza. Kuangalia na kujifunza ni rahisi kuliko kuambiwa.
Kabisa.
Mimi hakuna mtu aliyekuja kuniambia tangaza hivi. Tangaza, hakuna aliyenifundisha kutangaza mpira. Lakini unajua tulikuwa tunafanyaje? Unasikiliza radio. Unadonoa mpaka ukijipata unaacha kwenye kumwiga mtu.
Kabisa.
Unakuwa wewe. Sasa unakwenda unajitafuta mwenyewe.
Unaanza kujitafuta wewe mwenyewe.
Lakini cha muhimu, unapokuwa unajitafuta usiache kumuomba Mungu. Mungu akuongoze kwenye kila unachofanya, kwenye maamuzi, na maamuzi yote yakitokea, weka kitu kinaitwa what if. Hiyo ndo nataka kushauri. Iwe kwenye mahusiano, ukiwa na mtu, what if ameniacha sasa hivi, naenda wapi?
Ikitokea hii
What if Kishamba leo Priska kaja hapa akasema tunafunga media, kesho unaenda wapi?
nitaenda wapi?
Yes, ukishaweka what if, depression haiwezi kukutafuna. Kwamba na mimi hata sasa hivi niko kwenye maisha yangu yote ninayofanya kuanzia mahusiano mpaka kazi, nina hiyo what if. Nikirudi jioni nikapewa barua, kesho yake naamka kwenda kupiga nani koreo.
Sawa sawa.
You should have that what if ikitokea kwenye maisha yako.
Sawa bwana, nikushukuru sana Juma kwa muda wako, na ninaamini mtazamaji umefurahia mahojiano haya katika wiki hii ambako nilikuwa na Juma Ayo, mwandishi wa habari na mtangazaji kutokea Crown Media.
Pamoja sana.
Ameshare na sisi mambo mbalimbali kuhusiana na yeye, namna ambavyo tulikuwa tukimfikiria hapo mwanzo. Naamini sasa tumekwisha kubadilisha zile mindset zetu na kutwist kuzipeleka kwenye sehemu nyingine, kwa sababu ametuelezea vitu.
Vitu vingine ambavyo tulikuwa hatuvifahamu kabisa. Embi mwalike na jirani yako afanye kuitazama ama kuutazama mahojiano haya kama alikuwa bado hajayatazama. Jina langu ni Teddy Tino, nilikuwa na Juma Ayo wiki hii. Tuombe Mungu. Unataka kufahamu wiki ijayo tutakuwa na nani? Endelea kufuatilia Kishamba TV. Bye bye.